Bwana, nimetoka kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao Yanga kapata ushindi wa goli 2-0. Lakini kwa mara nyingine tena nimekaa nimemobserve kwa kiasi kikubwa sana mtu anayeitwa Duke Abuya. Sijui ni mimi tu au labda na wengine pengine wanaweza kawa wanaliona hili, lakini honestly kabisa kuna namna ambavyo labda sidhani kama huyu jamaa labda amekuwa akipewa maua yake kama ambavyo inatakiwa. Mimi nafikiri nimeona baadhi ya watu mtandaoni wakiwa wanadai kwamba labda pengine ikitoka siku ya Diarra basi ifate siku ya Abuya. Pengine labda hawa ni watu wachache ambao wanaweza kawa wamekiona hichi ambacho nakiona, lakini honestly kabisa nafikiri moja kati ya wachezaji ambao ni kipenzi cha mwalimu yoyote anapaswa kuwa ni Duke Oga Abuya. Unajua Duke Abuya yule kiasili kabisa ni box to box midfielder, ni namba 8. Ana energy ya kwenda up and down, lakini Duke Abuya ni yule mchezaji ambaye unaweza kumpa majukumu mengine yoyote na akayatekeleza kwa kiwango ambacho kinaridhisha na kinaenda kutekeleza majukumu ya msingi. Na ndio maana kabla ya kuja Young Africans alipokuwa Singida alikuwa anacheza kama winga. Ikawa inawashangaza baadhi ya watu kwamba Abuya anachezaje kama winga, lakini he was good, alikuwa perfect kama winga kule, na ndio kitu ambacho kikawafanya Young Africans wavutiwe naye. Yanga wamevutiwa na Abuya akiwa anacheza kama winga, licha ya kwamba haikuwa namba yake ya asili. Hivi sasa Young Africans wanamtumia kama namba 6. Mchezaji ambaye kiasili ni namba 8 aliwavutia Yanga akiwa anacheza kama winga. Hivi sasa wanamtumia kama namba 6 na anadeliver na anakwenda kutoa pasi yenye jicho kwenda kwa Pacome Zouzoua ambayo inakwenda kuzaa bao la pili. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya Young Africans wawe na ukuta mgumu ama wawe ni timu ambayo huwezi kuifungua rahisi, huwezi kuifungua kirahisi na wala huwezi kuifanyia madhara kirahisi karibu na lango lake ni uwepo wa Duke Abuya. Duke Abuya kwanza, uzuiaji wake, mimi niliwahi kubainisha hapa kwamba uzuiaji wa Duke Abuya umeambatana na sanaa fulani. Yaani unajua Duke Abuya ni yule mchezaji ambaye huwezi kumuona anacheza rafu za ovyo. Imagine ni mchezaji ambaye kila wakati ni kama unamuona yuko kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya kufanya majukumu ya msingi kama kiungo wa ulinzi. Msimu uliopita kwenye kikosi cha Young Africans hakupata kadi ya manjano hata moja kwenye ligi kuu. Sio kitu chepesi. Imagine kadi za njano ngapi Mudathir kapata msimu uliopita? Kadi za njano ngapi mtu kama Khalid Aucho amezipata msimu uliopita? Lakini Duke Oga Abuya toka msimu uliopita na mpaka msimu huu hajapata kadi ya manjano hata moja. Kwa mtu ambaye anacheza kama kiungo wa chini, that is pretty impressive. Hicho ni kitu ambacho kiukweli kinapaswa kuwa commendable. Na huyu ndio sababu ambayo Young Africans wanashika nafasi ya mwisho kwenye timu ambayo inacheza faulo chache zaidi kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Young Africans wamecheza jumla ya faulo 49 tu, latest ambazo nimeziona mpaka sasa hivi, pengine kabla ya mchezo huu, lakini ndo idadi ndogo zaidi ya faulo ambazo zimechezwa, na ninakuhakikishia miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya Young Africans waweze kuwa na namba hiyo ni uwepo wa Duke Abuya. Duke Abuya literally kuna muda anaweza taka kabisa dakika 30 kipindi cha kwanza kizima probably. Labda kama ni faulo unazihesabu, alafu sio faulo za kadi, kwa sababu huwa hapati hizo kadi Abuya. That's kukuonyesha kwamba namna alivyo tactically disciplined, namna ambavyo anajua kutengeneza doria ya eneo lake, namna ambavyo anajua kutengeneza majukumu yake ya msingi kama mchezaji ambaye anatakiwa kufanya akiwa uwanjani. Na mimi nafikiri kuna kitu ambacho inawezekana labda watu wanaweza kuwa hawaki appreciate sana kutoka kwa Duke Abuya, lakini nafikiri akili yake ya kutafsiri mpira ni kubwa, na ndio maana walimu wanaweza kumpa majukumu yoyote Duke Abuya na akaweza kuyatekeleza katika kiwango ambacho kinatakiwa. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa stand out kwa kiasi kikubwa sana kwa wale wanaocheza kwenye eneo la ndani, ukimtoa Diarra honestly na Pacome labda, kwangu mimi Duke Abuya, wow. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ni outstanding performance after outstanding performance. Top top player ujamaa, top top player.